Karibu katika matukio ya kimataifa yaliyojiri leo ulimwenguni. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Uturuki imesema iko tayari kufanya mazungumzo na Ugiriki kuhusiana na mvutano unaoongezeka juu ya hifadhi ya gesi na mafuta katika eneo la mashariki mwa bahari ya Mediterranean. Mvutano huo umeshuhudia mataifa hayo mawili ambao ni washirika kwenye jumuiya ya kujihami ya NATO yakitunishiana misuli kwa kufanya luteka za kijeshi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Mevlut amesema nchi yake imekubali pendekezo la kuwepo mazungumzo yasiyo na masharti juu ya uwezekano wa kugawa kwa usawa rasilimali zilizopo kwenye eneo hilo la bahari. Msimamo wa Uturuki umetolewa baada ya juhudi za waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas, ambaye jana alizitembelea Uturuki na Ugiriki kujaribu kutuliza mzozo unaofukuta. Kwa upande wake, Ugiriki nayo imesema itakubali kushiriki majadiliano ya kutafuta suluhu ya mzozo unaoendelea, lakini sio chini ya vitisho kutoka Uturuki. Chama cha Republican nchini Marekani kimeendelea kumnadi Rais Donald Trump katika siku ya pili ya mkutano wake mkuu dhidi ya mgombea wa Democratic Joe Biden, kikisema kwamba utawala wa Trump ndio unafaa katika kufufua uchumi na kulinda uhuru wa kidini. Katika siku ya pili ya mkutano huo, mke wa Trump Bi Melania Trump amempigia debe mume wake huku akigusia athari zilizosababishwa na janga la virusi vya corona. Melania amesema utawala wa mume wake hautoacha kupigania hadi kuwe na matibabu bora au chanjo itakayopatikana kwa kila mtu. Donald hatupumzika hadi atakapofanya kila linalowezekana kumtunza kila mtu aliyeathiriwa na janga hilo baya, alisema Bi Melania. Kura za maoni zinaonyesha kwamba wapiga kura nchini humo wanamuona Trump kuwa mwenye nguvu katika swala la uchumi licha ya mamilioni ya ajira kupotea kutokana na janga la virusi vya corona. Umoja wa Mataifa jana ulizuia jitihada za Marekani za kuiwekea tena vikwazo Iran, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likisema haliwezi kuendelea na hoja hiyo kutoka kwa Washington. Balozi wa Indonesia ambao kwa sasa inashikilia urais wa baraza hilo, Dian Dijan, amesema Baraza la Usalama haliwezi kuchukua hatua zaidi kutokana na kukosekana kwa mwafaka kwenye chombo hicho cha juu cha Umoja wa Mataifa. Marekani inasisitiza kwamba inayo haki ya kuanzisha mchakato wenye utata wa kuiwekea tena vikwazo Iran licha ya kujiondoa kwenye makubaliano ya kihistoria ya nyuklia na Iran ya mwaka 2015. Kulingana na mkataba wa mwaka 2015, Iran iliondolewa vikwazo kwa makubaliano ya kusitisha uendelezaji wa silaha za nyuklia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran kupitia ukurasa wa Twitter ameusifu uamuzi huo wa Umoja wa Mataifa. Kundi la wanaotaka kujitenga kusini mwa Yemen limetangaza kujiondoa kwenye mazungumzo yanayoratibiwa na Saudi Arabia juu ya kugawana madaraka na serikali inayotambulika kimataifa. Baraza la Mpito la Kusini STC limesema katika taarifa yake kwamba limetuma barua kwa mamlaka za Saudi Arabia kuthibitisha kusitisha ushirika wake kwenye majadiliano ya utekelezaji wa makubaliano. Makubaliano hayo yalifikiwa mwaka uliopita, yalilenga kuondoa mgawanyo kati ya washirika kwenye vita dhidi ya waasi wa Kihuthi ambao wamekamata sehemu kubwa ya kaskazini mwa Yemen. Baraza hilo limesema uamuzi wa kujiondoa umetokana na kuongezeka kwa shughuli za kijeshi katika jimbo la Abyan na kuvunjika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Mzozo wa kudhibiti maeneo ya kusini ulidhihirisha mgawanyiko wa wazi baina ya washirika muhimu, Saudi Arabia inayounga mkono serikali na Umoja wa Falme za Kiarabu unaoliunga mkono baraza la STC. Israeli imefanya mashambulizi ya anga ikivilenga vituo vya ulinzi vya kundi la Hezbollah nchini Lebanon baada ya risasi kufyatuliwa kutoka eneo la mpaka kuelekea upande wa majeshi yake. Tukio hilo limetokea saa chache baada ya Lebanon kukataa wito wa Israeli wa kufanyika marekebisho kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani ambacho kinafanya doria katika eneo la mpaka kuelekea kura ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ya kuongeza muda wake. Israeli na Lebanon ni kama bado ziko vitani, huku kikosi cha Umoja wa Mataifa kikipewa jukumu la kufuatilia usitishaji mapigano. Hayo yanajiri mnamo wakati kundi la Hezbollah likitangaza kwamba mwishoni mwa juma lilizidondosha ndege mbili zisizo na rubani za Israeli zilizokuwa zikiruka karibu na mpaka. Na haya ni matukio ya kimataifa kutoka ulimwenguni. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri.